Na katika swala la harakati, na nadhani sisi kama taifa tumechelewa sana katika kusaidia watu wengi sana katika hizi harakati, na kwa hili tunalolifanya kwa Lissu ambaye kusema kweli kama ulivyosema, na nafikiri kaka Joseph hapa ameongea vizuri sana, labda huelewi historia ya Tanzania au hujui mambo ambayo yameendelea Tanzania, na ni mtu ambaye ametoa muda wake, ametoa vitu vingi sana, na sio kwamba kuwalinda wanaharakati katika taifa ndio hicho nachosema kwamba tumechelewa, kwa sababu kama taifa tunahitaji watu wote walindwe, lakini nchi yetu, katiba yetu haifanyi hivyo. Viongozi wamejimilikisha nchi kama ya kwao wao, kwamba hii nchi ni ya kwao, kwamba sio ya kwetu sisi wa Tanzania au wananchi wote. Kwa hiyo kilichopo ni sisi wananchi kuweza kujilinda wenyewe. Kwa hiyo tumefika hatua kama taifa tumesahau hata ile sisi wenyewe kujilinda. Na mwanzo, na nakumbuka hata viongozi wengi tushai kusema Damaria kwamba never again, na hata lilipotokea tukasema never again kwa sababu tuliona watu wengi waliumia sana katika taifa na walikuwa wanatetea maslahi ya nchi. Mfano labda Bro Mawazo, bado tunamkumbuka, amepigana sana kwa watu wa Geita, lakini alichukuliwa hivi hivi. Kama taifa tulipaswa na sote, mimi na tunajilaumu sote kwa sababu hatukuweza kuwa na voice enough. Watu wengi sana ambao wamepotea na wameumizwa katika taifa letu. Kwa hiyo hichi tunachokifanya ni kitu muhimu sana kwa kuweza kuweka kwanza kumpa Lissu nguvu, kwa sababu mtu angeweza kama alivyosema Peter Made, Lissu angeweza kuishi popote duniani na popote duniani angeweza kuwa na maisha mazuri, au kama unavyosema we Barbara kwamba Lissu ana maisha mazuri. Yes, ana maisha mazuri kwake, lakini sisi tunachohitaji kile anachokitoa, elimu anayoitoa Lissu, I don't think you even question for that. Yani huhitaji hata kuhoji eti kwamba ile doubt umdoubt katika mambo ambayo ameifanya kwa taifa letu. Kwa umaskini uliopo katika taifa letu, kwa jinsi hawa CCM au serikali inavyoibia hiyo nchi, you don't even need to question that. Huyu mtu anapambana, anataka aifikishe nchi katika ile hali ambayo kila mtu atabenefit na taifa letu, lakini leo hatu benefit. Sisi tumekuwa kama wageni katika taifa letu, na hata wao wenyewe CCM wanajua kabisa kwamba hawa wananchi wamekuwa kama wageni. Ukiongea matokeo yake tunatengenezewa vitu vya ajabu ajabu. Leo tunatengenezewa machawa, tunatengenezewa watu ambao wanajipendekeza. Kumchangia Rais Samia milioni 2 sio milioni ngapi ya fomu kwa walimu ambao hawana hata mada, yani mwalimu ambaye hana hata beskeli anakubali kutoa milioni 2 umchangie Rais Samia ambaye she don't need that money and she's not even gonna see that money, lakini mnamchangia. Ila sisi kumchangia Lissu mnaandika kwenye mitandao, Damaria na watu wote hapa mnaweza mkaangalia, watu wanaandika kwenye mitandao, utafikiri tuliwagongea milango kuweza kuwaomba. Like jamani, kama una donate, donate, na kama hauhitaji then just shut up. Acha watu wachangie, acha watu wapambanie taifa lao, ambapo wanaona kabisa kwamba taifa letu lina potential. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba yes, taifa letu lina potential, na hatutaki tufike hatua ambayo yule Ndugai alishaitabiri kwamba tutapigwa mnada, na ndicho hicho tunachoelekea. Rais anauza kila kitu. Matokeo yake leo wanaanza kuongea wenyewe, wanasema bandari pale kosti zinaongezeka, na bado na tunataka muongee vizuri sana katika hilo, kwa sababu we said about this, watu wametoa elimu, watu wameelimisha, lakini bado hamtaki kusikiliza. Sasa hakuna mwanaharakati au hakuna mtu yoyote ambaye kusema kweli, Damaria na watu wote mtakuwa ni mashahidi katika taifa letu, ambaye anapata shida kwa kipindi hichi cha miaka ya hivi karibuni, na watu wote tukanyamaza. Hapana, tutamsemea na tutampigia kelele. Sasa kwa hili, kwa nini nyinyi muumie, watu waumie na kuona kabisa kwamba please, je, changieni, Tusaidie na ili Mheshimiwa Lissu aendelee kupambania taifa letu, na sote tunamuunga mkono, na sisi pia tupo pamoja naye, sio kwamba tunamwachia yeye peke yake, lakini tunampa nguvu kwa sababu we need a leader, kama alivyosema kaka Madeleka kwamba we need a leader, na tunamuona kabisa kwamba we can get a leadership katika Chadema na tunaweza tukapata leadership katika Lissu, kwamba you can lead us to a good place na kuweza kuweka katiba mpya katika taifa letu na kuweza kuweka utawala wa sheria. Asante sana dada Maria. Niliona nipande kwa sababu I felt like kuna watu wanakuja wanaongea wanaumiza kwamba wanataka tu warudishe harakati nyuma na kutaka kudiscourage watu kwamba kuonekana kabisa kwamba kuna kitu labda kinananilia. Jamani, kama unachangia changia, huwezi nyamaza kama ma CCM tu, wewe njoo hapa, kaa kwenye kompyuta, anza kusumbua space hapa, iangushe space. Ndio hicho mlichobarikiwa. Asante sana dada Maria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.